Hatima ni nini? Ni yale maono ambayo mtu anakuwa nayo kwa ajili ya maisha yake. Hatima ni malengo, lile kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye nini? Kwenye maisha yake. Haleluya. Na pia hatima ni vile ambavyo inatakiwa aishi. Hatima ni vile ambavyo inatakiwa uishi duniani. Sitaki sana kurudi nyuma sababu nilishafundisha katika sehemu ya kwanza. Lakini pia nikasema ya kwamba katika kuendea hatima yako sio njia rahisi. Imesonga sana. Ina vita vikali sana. Nilisema kwamba ni rahisi shetani kukuachia ukaenda na vyote, lakini sio kwenda kwenye hatima yako. Kwa sababu gani? Palipo na hatima ya mtu ndipo palipo na baraka ya mtu. Palipo na hatima ya mtu ndipo palipo na maisha ya mtu. Na ndio maana shetani anaweza akakupiga ukapita kwingine kote, lakini sio kwenda kwenye nini? Kwenye hatima. Haleluya. Sasa somo langu aliko leo huko, leo somo langu liko kwenye wasaidizi wa hatima. Andika wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa hatima. Siku ile tulijifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Daudi. Tuliangalia wako watumishi wengi ambao tuliona hatima zao, lakini hatima ya mtu mmoja tuliona ya mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Daudi. Na tutaendelea naye pale tulipoishia. Fungua kitabu cha Samueli 18. Tulijifunza tukaona hatima ya namna ambavyo Daudi alifika kwenye hatima yake, na tukaona hatima ya Daudi. Leo nataka tuendelee na hapo hapo tujifunze kupitia nani? Nani? Sema Daudi.
Daudi.
Kitabu cha Samueli la kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Sema roho ya Yonathan.
Roho ya Yonathan.
Ikafanyaje? Ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Na Yonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathan akalivua joo alilokuwa amelivaa akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia na upindo wake na mshipi wake. Ruka hapo tuende kwenye sura ya 19 mstari wa kwanza. Hiyo ya Samuel wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathan tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathan mwana wake Sauli alikuwa akimpendezwa sana na Daudi. Basi Yonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. Nisikilize hapo, nitakuchanganya. Haleluya.
Amen.
Nimesikia amina ya hapa, au nataka kufundishwa somo. Hapa tunajifunza juu ya habari ya nani?
Ya Daudi.
Hatima, lakini tunaangalia hatima ya nani?
Ya Daudi.
Ya Daudi. Nilionyesha katika kipindi cha kwanza ya somo la kwanza la hatima, tukajitahidi kujifunza juu ya habari ya hatima, tukaona Daudi alivyoanza kuingia kwenye hatima yake. Kwanza alitabiriwa na nabii anaitwa nani? Samuel, akapakwa mafuta kwa nani? Mungu akatengeneza njia ya kwenda kwenye nini? Kwenye hatima yake. Sasa angalia, naomba nikwambie kitu kimoja. Maombi yoyote unayoomba, Mungu ajibugu kutoka mbinguni akaleta majibu hapa. Mungu anatumia wanadamu.
Amen.
Nimesemaje? Maombi yoyote unayoomba, Mungu ajibugu kutoka mbinguni akaleta. Mungu anapojibu kutoka mbinguni huwa anaachilia ile majibu ndani ya mwanadamu.
Amen.
Unaomba Mungu akuponye, unakuja kwa Nabii Frank na kuwekea mkono unapona. Ndio Mungu amenitumia.
Amen.
Unaomba Mungu akupe kazi, Mungu aleti kazi hapa. Mungu anamtumia mtu mmoja kwenye kampuni fulani, kwenye shirika fulani, kwenye ofisi fulani, unaitwa pale.
Amen.
Yule mtu anakuunganisha na nini?
Na kazi.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi kwa sababu tunapozungumzia wasaidizi wa hatima, sema wasaidizi wa hatima.
Wasaidizi wa hatima.
Wasaidizi wa hatima sio malaika wa mbinguni waliokaa mbinguni, ni malaika walio katika mwili.
Amen.
Ni malaika walio fanyaje?
Katika mwili.
Andika sentence hiyo, andika wasaidizi wa hatima ni malaika Waliovaa mwili. Wasaidizi wa hatima ni malaika waliovaa mwili. Yaani ni wanadamu wenzangu ambao Mungu amewaweka duniani kwa ajili ya hatima yangu. Hauwezi kufika kwenye hatima yako pasipo hawa watu wanaitwa nini? Wasaidizi wa hatima. Andika pia sentensi hiyo. Siwezi kufika katika hatima yangu pasipo kuwepo na hao watu ambao ni wasaidizi katika hatima yangu. Ni wasaidizi katika hatima yangu. Hauwezi kufika. Nisikilize. Nimesema sentensi ya kwanza, nini? Wasaidizi wa hatima ni nani?
Ni malaika waliovaa mwili. Yaani ni wanadamu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya hatima yangu.
Nisikilize kingine ninachotaka kuambia. Unaposikia malaika waliovaa nini?
Mwili.
Malaika waliovaa nini?
Mwili.
Malaika waliovaa mwili ni watu ambao Mungu anawatumia. Sio kila mmoja ni malaika. Anaweza kuwa mwanadamu asiwe malaika kwako. Malaika waliovaa mwili, andika sentensi hiyo pia. Malaika waliovaa mwili ni watu ambao Mungu huwa anawatumia special kwa ajili ya maisha yangu. Special kwa ajili ya maisha yangu. Na sio kila mmoja anaweza kuwa malaika. Anaweza kuwa mwanadamu lakini asiwe nini? Malaika wako. Malaika maana yake hawa ni watumishi ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kutumikia maisha yako. Na kila mmoja anahitaji watu hawa, anahitaji malaika hawa. Wasaidizi ni nani? Ni malaika. Sema malaika. Sema malaika. Malaika waliovaa mwili. Na nikakwambia kwamba sio kila mwanadamu anaweza kuwa malaika. Mwanadamu anaweza kuwa malaika ni mtu mmoja tu, yule ambaye Mungu anamtuma kwenye maisha yako kwa ajili ya sababu fulani.
Amen.
Mpaka hapo kuna watu tumeanza kuonana kama malaika hapa. Umeanza kumjua malaika wako ni yupi wewe? Muulize mwenzako, Nabii Frank anaweza kama malaika wako kweli? Au jirani yangu anaweza kama malaika wangu? Sikiliza, nimesema wasaidizi wa hatima ni malaika waliovaa nini?
Mwili.
Waliovaa nini?
Mwili.
Waliovaa nini?
Mwili.
Yaani waliovaa mwili manake ni kama wanadamu kama wewe.
Oh yes.
Ni mwanadamu kama mimi, kama Nabii Frank unayemuona hapa.
Amen.
Naweza nikawa malaika wako, au jirani yako anaweza kama malaika wako. Sasa nikasema malaika sio kila mtu anaweza kuwa malaika kwa mtu, bali malaika wa mtu ni yule anayetumwa kwa ajili ya kusudi maalum.
Amen.
Na nikasema ya kwamba hauwezi kufika kwenye maisha yako pasipo kuwepo na nini? Hawa malaika waliovaa nini? Kwa sababu hawa ndio wanaitwa nini? Wasaidizi wa nini? Wa hatima. Tunamwangalia Daudi kwenye sura ya 18 hapo, Biblia inasema Daudi, angalia, roho ya Yonathan ikaambatana na nani? Na Daudi. Yonathan alikuwa mtoto wa nani? Wa Sauli mfalme. Alikuwa mtoto wa kwanza wa Sauli. Kumbuka Daudi hatima yake ilikuwa ni ufalme. Angalia, Daudi hatima yake ilikuwa ni ufalme. Na njia ya kwenda kuwa mfalme haikuwa rahisi. Kumbuka alikuwa ni mchunga kondoo, ni mtu wa porini. Ni mtu wa nini?
Wa porini.
Masuala ya ikulu hajui. Amepewa unabii na nani? Na Samuel. Akaonyeshwa hatima yako sio porini, hatima yako ni wapi? Ni ikulu, kama anavyoweza kukuonyesha leo na wewe.
Amen.
Sijaona watu hapa kama wanataka nionyeshe kwamba hatima yako. Daudi hatima yake, Daudi alikuwa mchunga kondoo baba yake.
Oh, yes.
Hatima yake haikuwa porini, hatima yake ilikuwa ikulu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amepewa unabii. Baada ya kupewa unabii kuna safari ya kuendea kwenye hatima sasa. Kuna nini?
Kuna safari ya kuendea kwenye
Kuna safari ya kuendea kwenye hatima.
Amen.
Sasa pale kwenye ile safari tunakutana na hawa watu wanaoitwa nini? Malaika.
Amen.
Biblia inasema Yonathan, angalia, Yonathan alipomuona nani? Kumbuka kwenye ikulu alipoangalia, Mungu akamtengenezea njia Daudi ya kwenda wapi? Ikulu.
Ikulu.
Amefika ikulu, hana wa kumlinda, hana wa kumtetea. Lakini Mungu akanyanyua malaika wake kule.
Malaika sasa ndio tunaita nini? Wasaidizi.
Kwanza.
Angalia katikati ya maadui, angalia Mungu anapokupeleka kwenye hatima yako, mahali palipo na hatima yako lazima pia ujiandae kwa vita. Lakini katikati ya maadui zako ambao wanapambana na wewe, Mungu atakuandalia malaika waliovaa mwili.
Amen.
Kwenye hiyo ofisi atakayokupeleka wewe ni hatima yako, watapambana na wewe, lakini Mungu atainulia watu ambao ni wakubwa, watakaosema huyu mtu akawa hapa.
Amen.
Atasema afukuzwe kazi, lakini kwa sababu hatima yako ni hiyo ofisi, atasema Kwa sababu gani? Hawa malaika waliovaa mwili kazi yao ni kuilinda, kazi yao ni kukusaidia. Jonathan, angalia, Biblia inasema Daudi alipoangalia hapa, jeshi lilianzia wapi hapa? Angalia, kabla ya shida haijaanza, angalia kwenye sura ya 19 Biblia inasemaje? Angalia Sauli anasemaje? 19 pale sura ya 19 Samueli wa kwanza. Anasema nani? Natumuue Daudi. Angalia, nisikilize. Natumuue Daudi. Jonathan mtoto wake anamsikia. Na angalia Jonathan kipale kibibilia, maana yake yeye ndiye ingetakiwa arithi nini? Ufalme. Kwa sababu ni mtoto wa kwanza wa kiume. Ili anatakiwa arithi nini? Lakini pia yeye Jonathan pia alisahau kwamba alifanya tendo la kiroho la kumrithisha Daudi kiti pasipo yeye kujua. Kwenye sura ya 18 anasemaje hapa? Sura ya 18 anasemaje hapa? Anasema, akasemaje hivyo? Angalia. Sura ya 18 sura ya 18 Samuel wa kwanza. Biblia inasemaje? Na Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joo alilokuwa amelivaa akampa Daudi. Angalia joo, maana yake vazi. Vazi linamtambulisha uwakilishi wa mtu. Maana yake angalia king, angalia Sauli alikuwa ni nani? Ni king. Jonathan alikuwa ni nani? Prince. Sasa angalia, Prince alikuwa na mavazi yake kama nani? Prince, kama mtoto wa nani? Wa mfalme. Akavua yale mavazi yake akamvalisha nani? Daudi. Yeye ajue ya kwamba anamsaidia Daudi kwenda kwenye hatima yake.
Amen.
Hawa watu angalia, usipojua kwamba hawa watu ni wa muhimu, utaenda tu ukisema Mungu atanisaidia. Mungu ashuki mbinguni kuja kukusaidia. Kila kitu alishakiweka chini ya nini? Ya utawala wa hii dunia.
Amen, amen.
Yaani Mungu alishaoda kila, angalia Mungu angalia ulipozaliwa tu ile siku ya kwanza ulipozaliwa kuja duniani, Mungu alishaweka oda yote kwamba watu gani wakuhudumia, kila kitu gani kikuhudumie, kiendeje mpaka ufike kwenye hatima yako. Mungu ameshaseti kila kitu. Si tena ashuke mbinguni. Yeye yuko busy na kazi zingine. Sasa unapofika katikati, unapoanza kutembea kwenye ile safari ya hatima yako, anakuandalia na nini? Anakuandalia na nini?
Malaika.
Malaika waliovaa nini?
Mwili.
Mwili, ambao tunaita nani? Wasaidizi wa hatima.
Amen.
Na wasaidizi wa hatima wengi hatuna, wengi tuna maadui, wengi tuna kina Sauli wanaotaka kutuchinja, hatuna wakina nani? Wakina Jonathan ambao ni wasaidizi wa hatima wanaosema hapana, huyu Daudi inatakiwa akae hapa afanye hii biashara.
Oh yes.
Inatakiwa huyu Daudi akae kwenye hili shamba alime.
Amen.
Inatakiwa huyu Daudi akae pale.
Amen.
Hawa watu tunawamisi, na bado tutakuwa leo tumwambie mbingu zifunguke. Sema wasaidizi wa hatima.
Wasaidizi wa hatima.
Sema wasaidizi wa hatima.
Wasaidizi wa hatima.
Ukiwakosa wasaidizi hautafika. Angalia Daudi, angalia Sauli kwenye chumba cha siri cha nani? Kwenye chumba cha siri cha kifalme yuko amekaa na kina Jonathan mtoto wake na baadhi ya wakuu wa nchi wanapanga kumuoa nani? Daudi. Angalia mtoto wake kabisa ambaye ndio angalia mtu akishakuwa msaidizi atakuwa msaliti kwa mtu yoyote ili wewe uwe salama. Angalia. Jonathan anamsaliti nani? Baba yake. Wanapanga kumuua, anampa taarifa, aise, unauliwa, nenda kajifiche. Sio watu unaowajua. Wanakuepobo tu, unafika sehemu unapitia jaribu ambalo ni gumu, Mungu anakuinulia watu from nowhere, hatakujua anapotokeaga. Hao wanaitwa wasaidizi.
Amen.
Nilikuwa hapo ushuhuda mmoja ambao nilifika Morogoro, nilikuwa naenda kuhubiri injili huku Kiteto.
Nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, nimechelewa kidogo dakika 5, wakaniacha na gari. Kwa kuna gari la kwenda pamoja, wakaniacha. Wameniacha na gari pale. Na nilikuwa ni kuna jamu ilinichelewesha kutoka Dar es Salaam kule kuja Morogoro. Jamu ilinichelewesha. Nimefika pale Morogoro, mtumishi wa Bwana, nina shilingi 1000 mfukoni. Ni 1000 kwenye pochi yangu. 1000. Nilikuwa na kasimu katochi Nokia. Nimefika yenyewe na salio likaisha. Maana yake itakuwa ile 1000 ninunulie nini? Sijala. Alafu nilikuwa kwenye maombi ya siku 14. Hiyo ndio zilikuwa siku ya 14 ya kwangu. Nilikuwa ndio maombi yangu ya siku 14 ndio ilikuwa siku hiyo. Ndio nafika. Alafu nimefika pale, hao majamaa dakika 5 nimechelewa wameniacha. Nikawapigia simu wakaniambia, baadaye nikaweka vocha, nikawapigia simu wakaniambia, nilivyotaka simu yangu ilikuwa na vocha. Nilipofika kwenye kitu, nilifika kwenye ofisi ya Abudi. Abudi basi wale. Nikafika, nilipofika nimeshuka hivi, dereva Toyo akanikimbilia akijua ni abiria. Nikamwambia, "Isee, kuna watu ambao nilikuwa nimewafuata hapo, wamefanyaje? Wameniacha. Wamefanyaje? Wameniacha." Akaniambia una namba zao, nikawapa namba, wakanipigia, akanisaidia kupiga simu kwenye simu yao ya boda boda. Apiga simu, "Hello, ataja kuchukuliwa," wako wanaimba. Ataja kuchukuliwa hapo. Nikakaa hapo saa 4, 5, 6. Nikasema, mtumishi wa Bwana, leo nalala kwenye baraza. Nikaenda nikamwambia mlinzi wa hiyo ofisi, ninaomba boksi. Sina namna, na 1000 mfukoni, 1000 ni shilingi tano la vocha. Kwa maana yake hapo siku hizi hata cha kufungulia. Ndio nilikuwa muombea ngangu siku 14 itakuwa nifungue siku hiyo. Nikamwambia ninaomba boksi nilale barazani pale. Na kipindi wakati huo nilikuwa ni msimu wa mbu kama wote. Wakati nawaza hivyo kulala kwenye boksi, mlinzi akaniambia, huyu jamaa ambaye alichukua ulimpa nini? Namba akawapigia wale, amesema yeye atakupeleka kwake. Ilikuwa 2013. 2013. Nimekaa pale, wale majamaa wamesema kuja kunichukua, hakuna kitu, akanidanganya akaniacha pale. Alafu ile jamaa ni Muislamu na akasikia akiimba na nyimbo zao kwenye gari. Kumbe kuna kitu siku ile Mungu alikuwa ananifundisha. Sikiliza. Mungu akamuinua jamaa ni Muislamu. Na ndio maana yake jifunze kuwaheshimu watu, kwa sababu hujui ni malaika wako ni yupi.
Amen.
Huwezi jua msaidizi wa hatima yako ni nani. Anaga alama. Amejificha. Amefanyaje?
Amejificha.
Hii masuala ya kuwa mlokole, mimi mlokole sishirikiane na watu, imekula kwako. Usishirikiane na dhambi zao, lakini shirikiana na watu kwa upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule jamaa akaenda kwenye saa 6 akaja. Simjui. Ndani mwangu nikasikia, nikamuuliza Roho Mungu niende? Nikasikia amani. Nikamwambia nenda. Jamaa akaanza kunitoa na pikipiki yake hiyo du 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 du. Morogoro nilikuwa pale, nilikuwa nini? Nilikuwa ni mara ya kama ya pili. Kama ya pili, yeye ya pili. Lakini sijawahi kwenda sehemu zingine, sijui. Du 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 du. Saa 6 hiyo akanipeleka toka nje ya mji, akanipeleka kwake. Nilipofika kwake, alikuwa na nyumba imekaa namna hii. Kwa inaangalia huku. Kuna chumba chake, kuna seble na chumba chake ina mlango wake, alafu hapa kuna chumba cha nje ina mlango wake. Nikaingia kwenye kile chumba. Anawasha taa na papasa taa imeungua. Ni giza. Sikutaka hata kuelewa. Simu yangu sasa hiyo imezima. Na simu ilishazima. Sikutaka hata mimi kuelewa, nimechoka. Nikashusha tu neti tengenezi, hata sijataka kujua kwenye hicho chumba kuna nini wala nini. Nikalala saa 7 hiyo. Nimelala pale. Angalia, msaidizi wa hatima ameletwa. Alafu alipoletwa, kumbe nitakuwa nipelekwe sehemu ambapo nitakuwa sehemu ambapo lango la mbingu limefunguka kwangu. Ngoja ushangae maajabu ya Mungu. Wasaidizi wa hatima wanapofanya. Nimefika pale, usiku na nimelala pale. Mungu akanifunulia maono makubwa. Akanifunulia nini?
Maono makubwa.
Kumbuka ile ilikuwa maombi yangu ya siku ya 14 ya kufunga. Ndio ilikuwa siku hiyo. Nikafunuliwa maono makubwa ya huduma itakavyokuja kuwa.
Nikaonyeshwa, nikaonyeshwa, nikaonyeshwa. Nikamwona mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu Tanzania. Akaniambia utakuja kuliongoza ile taifa kama nilivyoliongoza. Akanionyesha, yaani nitaongoza kwa kiroho. Akanionyesha, nikaona maono makubwa. Niliandikaga kwenye diary yangu ipo. Alafu nikashtuka asubuhi. Nikaamka asubuhi saa 12, kati ya saa 12 na saa 1. Nilivyonyanyuka, mke wake akawa ametoka, akanipikia chai ya rangi na andazi. Sitaisahau, ni 2013. Akaniletea kwenye kikombe cha rangi nyekundu ya plastiki, kile cha robo. Akaniletea chai hapo na mandazi. Nakumbuka na sahani aliyoniletea ni sahani ya blue ya nini? Ai, siwajui au nijui wasaidizi wa hatima kwenye safari ya kwenda kwenye hatima yako. Nikanywa chai nikamaliza, jamaa nikawapigia simu wale watu wakaniambia, aisee, tusamee tu si nini, kuna watu tulikuwa tumewacha pale chuoni, watu wa master wanakuja na gari, utakuja nao. Nikakaa hapo, jamaa akaenda kuamka saa 5 huko, saa 4 saa 5 akajiandaa, tukaenda, akanipeleka mjini, akanunulia pilau na soda Fanta Orange. Akanipeleka sehemu ambapo nitakuwa tukutane na wale majamaa, akaniacha pale. Tukaagana kwa uzuri, akachukua na namba yake akaondoka. Ameondoka na wasiliana na wale, angalia wasaidizi wa hatima walivyo. Na wasiliana na hao majamaa, wanaambia so hapo. Mimi Morogoro si mgeni. So hapo ni sehemu nyingine. Ile nikaanza kutembea sasa nitafute hiyo sehemu. Natembea hivi nakutana na yule jamaa. Nikamwambia ni sehemu fulani. Akaniambia hamna shida, twende. Na wakati huo usiku ameniambia usiogope, kama majamaa wasipokutafuta asubuhi kesho mimi nakulipia na urudi Dar es Salaam. Simjui, hanijui. Akanipeleka pale kweli, akanisubiria. Wale majamaa wakaja, nikapaki kwenye gari, nikaondoka nikamwacha. Yule mtu mpaka leo moyoni mwangu nilisemaga nitaenda kumtafuta. Nilienda Morogoro juzi, nilikuwa sina muda, nilikuwa niko busy sana na wakuu fulani. Nilishindwa sababu nilitakiwa nije kwenye ibada. Nilikuwa niko busy sana na kuna wakuu niliokuwa nao kule. Nilienda usiku kucha na gari, nilikuwa niko na Jerome. Tukaenda nikashindwa kuutafuta, lakini moyoni mwangu nilishasema nitaenda kumtafuta. Sijui namba yake, lakini Mungu atanikutanisha naye. Sema wasaidizi wa hatima.
Wasaidizi wa hatima.
Nikavuka kwa uwepesi namna hiyo siku hiyo. Nimewafundisha nikasema kwamba safari ya hatima sio rahisi. Sio nini?
Sio rahisi.
Sio nini?
Sio rahisi.
Sikudanganyi. Wakati mwingine utatamani hata ufe. Lakini wakati wewe umechoka, hawa wasaidizi wanatokeaga wanapotokea. Unashangaa wanakuwa faraja yako. Kuna wengine wasaidizi wa hatima ni watu ambao tu waongee neno moja tu. Neno moja tu la. Yaani anaweza akaongea mtu neno moja tu. Wengine wanaweza akakufariji wote 20 50, usisikie kufarijika. Lakini kuna mtu akiongea neno hili moja, unasikia ni kama moyo wako umeshushwa bonge ya nini? Bonge ya kifurushi. Alafu moyo wako umekuwa mwepesi. Kuna wasaidizi wa hatima ambao wao hawana hela, lakini wana ushauri.
Amen.
Wakikushauri ukipita kwenye njia umefanikiwa.
Amen.
Kuna wasaidizi wa hatima ambao wao wana ushauri na hela. Anakushauri cha kufanya na anakupa na hela. Kuna wasaidizi wa hatima ambao hana hela lakini ana connection. Ana nini? Ana nini?
Ana connection.
Akikuunganisha na connection maana yake akikuunganisha na mtu mmoja ndio umefanikiwa.
Amen.
Wasaidizi wa hatima, kuna wengine ambao wao ni dhaifu kwa nje. Ni dhaifu?
Kwa nje.
Ni dhaifu?
Kwa nje.
Lakini utawahitaji tu. Wewe una akili sana. Wewe una bahati. Kuna watu wana bahati ya kupata hela.
lakini hawana akili ya kutumia hela.
Ni kweli.
Wana bahati ya kufanyaje?
Ya kupata pesa.
Lakini hawana nini?
Ina akili ya kutumia.
Lakini kuna wasaidizi wako pale, wao wenyewe kupata hela ni shida. Unawazidi kabisa pesa, lakini utawahitaji wa kushauri. Sema wasaidizi.
Wasaidizi.
Sema wasaidizi.
Wasaidizi.
Kwa nini nimesema safari ya hatima ni ngumu? Kama angalia Daudi. Daudi angalia anampokea nani? Sauli. Sauli angalia. Sauli baada ya kumpokea, angalia, baada ya kumpokea bila sema Daudi akamua Goliati. Shida ilipoanzia hapa. Daudi akamua Goliati. Alipomuua Goliati akaua, Biblia inasema alipomuua Goliati akafanywa kuwa shujaa. Alipofanywa kuwa shujaa, Biblia inasema kila alipotumwa kwenda kupigana vita alishinda. Wivu kainuka pale. Wivu kainuka pale. Biblia inasema watu wakawa naimba mtaani, Sauli elfu maelfu nini maelfu wake, Daudi 10,000 wake. Ile sauti angalia, zile ni sifa nzuri, lakini ilikuwa ni hatari kwa nani? Kwa Daudi. Ndio maana pia kuna kitu cha kujifunza. Ukiona bado huna nguvu ya kutosha, usionyeshe hatima yako ni ipi mbele ya maadui, sio mbele ya watu, kwa sababu hujui adui ni nani, kwa sababu hana alama.
Ni kweli.
Daudi, angalia, Daudi watu wanamwimbia 10,000, Sauli 1,000 wake, Daudi 10,000. Pale pale roho ya shetani italilisha mwinga nani? Sauli. Vita vikaanza kwa kumuinda Daudi. Akana huyu jamaa nikiendelea kumwacha ananifanyaje? Kumbuka wakati anapakwa mafuta na Samuel hakuwa anajua kwamba ameshapakwa mafuta. Sikiliza, mtu mwenye hatima kubwa, mtu mwenye hatima katika eneo fulani, akikutana na wasaidizi wa hatima, hata mpange mbinu za namna gani, hamtammaliza.
Oh, yes. Amen.
Hamtammaliza.
Amen.
Kwa sababu kila mtu ana msaidizi wake wa hatima yake.
Oh, yes.
Sema cha msingi ambacho tutakuwa tuombe, watu wengi wasaidizi wetu wa hatima wameibiwa. Wifi?
Wameibiwa.
Wengine wametenganishwa na sisi. Na shetani anajua. Mfano mtumishi John, shetani anajua kabisa ukikaa na Nabii Frank, anajua ni wapi atakupeleka, atatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba ukae na huyo mtu. Usipokuwa katika mfumo wa kiroho wa kuwa na maombi na macho ya kiroho na unyenyekevu, nakwambia utatenganishwa na wale watu. Ukishatenganishwa, angalia, ukishatenganishwa na mtu mmoja ambaye ni wasaidizi wa hatima yako, ujue kuna upungufu umeshatokea kwenye nini? Safari yako ya kwenda kwenye nini? Kwenye hatima.
Hatima.
Kwa sababu hawa watu ni wa muhimu na ni lazima wawepo kwenye safari yako. Mungu hashuki kama Mungu kukuchukua kukupeleka pale. Mungu anasema na Daudi kwamba ni mfalme, lakini Mungu hamchukui Daudi kule ulipo porini akampeleka. Alianza kuandaa wasaidizi. Akaandaa nini?
Wasaidizi.
Wasaidizi wa kwanza. Angalia, Daudi amepakwa mafuta ya ufalme. Wasaidizi wa kwanza. Angalia, Biblia inasema roho chafu ikutoka kwa nani? Kwa Mungu ikamuingia nani? Sauli.
Sauli.
Wasaidizi wale walikuwa ni wasaidizi pia wa kwanza. Mapepo yalikuwa ni wasaidizi wa nani? Wa Daudi. Ndio maana yake pia ukishaanza kutembea kwenye hatima yako jifunze pia. Sio kila adui anaonekana ni adui. Adui wengine ni rafiki.
Ni kweli.
Angalia, hajanielewa. Wasaidizi wa kwanza wa hatima ya Daudi nani? Mapepo. Tumishi unatudanganya. Bila sema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia nani?
Sawa.
Sauli. Ilipomwingia Sauli, Biblia inasema wasaidizi wake wakafikiria tunafanyaje? Wakasema tumtafute mtu mmoja stadi wa kupiga nini? Vinubi. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akasema kuna mtoto wa Yese ambaye ni stadi wa kupiga nini? Vinubi.
Vinubi.
Biblia inasema akatafuta huyo. Angalia, walikuwepo watu wengi, lakini mtu mmoja akasema akaleta huyo Daudi, akaleta ndani ya nyumba ya mfalme. Kumbe hawakujua kwamba ndiye amepelekwa kwenye hatima yake.
Amen. Amen, amen.
Inasema akapiga vinubi sijui na vile vyombo nini, pepo likatoka. Kumbe pepo lifanyaje? Hajamsaidia kuingia pale. Sio kila jaribu unalia, sio kila jaribu unalolipitia inatakiwa ulie. Daudi anafika wapi? Daudi anaingia, anafika hapo kwenye nyumba ya nani? Ya Sauli.
Anapiga vinubi ti, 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 ti. Akaendelea na hiyo kazi. Biblia inasema baada ya Sauli kuanza kuwa na wivu na nani? Na Daudi. Wakati mwingine Biblia inasema anachukua mkuki anamkosa kosa, mbubu, anataka kumuua. Sababu kuna wasaidizi wake ambao ni malaika pia, ambao kuna malaika pia wasioonekana. Biblia inasema Daudi alikuwa akifanyaje? Akikwepa ile mkuki, pap. Mkuki unagonga wapi? Kutani. Watu ambao ni wasaidizi wa hatima ni watu ambao hawawezi kushikwa na chochote, hawezi kuzuiliwa na chochote.
Amen.
Unapoona umezuiliwa mpaka leo kwa sababu umekosa wasaidizi. Wasaidizi wakiwepo watu wa Yesu. Oh. Si unataka kazi wewe? Sijui na yako. Kuna watu ambao ukiunganishwa na, yani kuna watu wako sehemu ambao wanakusubiri wewe uende. Kuna watu ambao lakini nitoe tahadhari. Hawa wasaidizi wanahitaji, ili uweze kuwapata wasaidizi lazima ujifunze kuwa na, lazima ujifunze kucontrol kinywa chako.
Amen.
Watu wengi wamekutana na wasaidizi wa hatima yao, mdomo ukawaponza na kuwafukuza. Wengine wamefika kwa wasaidizi wanajifanya kuwa wajuaji. Ukijua ni msaidizi wa hatima yangu, kucha zako ziweke chumbani.
Amen.
Nimesemaje? Nimesemaje? Tabia zako hizo za siri ziweke wapi?
Chumbani.
Kaa nazo huko. Tulia kimya. Msaidizi wa hatima akufikishe sehemu ambayo Mungu amekusudia ufike. Bila wasaidizi wa hatima hutaka ufike mahali popote. Oh, mimi namwamini Mungu, mimi naamini Mungu, nitafika tu. Utafika wapi? Mungu anamtegemea mwanadamu. Daudi anamwambiaje Mungu? Nikifika nini? Anamwambia nikiwa mavumbini, nikiwa kwenye shimo, nikiwa kaburini, ndo nitaimba sifa zako. Mungu mwenyewe anamtegemea mwanadamu aliyevaa mwili, licha ya wewe ambao unasema mimi simwabudu mwanadamu. Hujaambiwa mwabudu mwanadamu, lakini jifunze kuwaheshimu wanadamu kwa sababu ndani yao Mungu ameficha majibu yako.
Amen.
Unapokuwa kwenye ofisi yote pia jifunze kukaa vizuri. Huwezi jua yamkini wewe bosi ukakaa naye, si ikatokea connection kubwa huko, ukashangaa kwa sababu ya utendaji wako mzuri wa kazi. Huyu kijana anafaa aende. Nenda. Ndo unapelekwa kule kwenye nini? Kwenye ikulu yako. Kila mmoja na ikulu yake. Japo wengi tumekaa maporini. Wengi ambao ni tuna hatima, wengi tuko maporini kama Daudi. Tunahitaji nani? Tunamhitaji Samuel na nabii wa Bwana. Lakini pamoja na Samuel akija kwenye maisha yetu, tujifunze kukaa vyema na huyu Samuel. Daudi alijifunza kukaa na Samuel kuanzia mwanzo wa alipopakwa mafuta mpaka anakuwa mfalme. Kuna wengine hapa naweza nikawatabiria kuwa matajiri, wanainuka, wanawapeleka kwenye hatima yao. Wakifika kwenye hatima yao hawana tena muda na Nabii Frank, hawana tena muda na ibada. Wako busy. Hatima zikishaharibika ndio utawakuta nitaisha anga. Kuna wengine Mungu anakutanisha na watu ambao ni wasaidizi wa hatima yako. Kiburi unaingiza hapo, unaingiza na usaliti. Angalia, Daudi anakutana na Jonathan. Mimi nasema roho yake ikaambatana na nani? Na Jonathan. Roho ya Jonathan ikaambatana na nani? Na Daudi. Daudi akajifunza kuishi na nani? Na Jonathan. Ukisoma hapo, unaendelea kusoma mbele hapo, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mara nyingi sana. Mipango mibaya kinyume na nani? Na Daudi inapangwa, anampa signal nani? Daudi. Daudi ilifika sehemu akaenda kumficha mapango nini? Jonathan akaenda kumficha Daudi wapi? Mapangoni. Sio mara moja, mara nyingi. Inafika sehemu Daudi yuko mapangoni amejificha. Jonathan anampelekea chakula. Adui wa adui nini? Mtoto wa adui anampelekea nini? Chakula adui. Kwa sababu gani? Tayari ni msaidizi. Kuna hatima nyingi. Kuna hatima ya elimu, kuna hatima ya kazi yako, kuna hatima ya ndoa yako, kuna hatima ya afya yako, kuna hatima ya boma yako, kuna hatima ya familia. Na wasaidizi wako kila eneo, wapo kila eneo wasaidizi. Unafungua biashara, hata kama ukifungua biashara kuna wasaidizi wa hatima ambao watakuwa ni kama vile, ni kama wainjilisti, ni kama malaika wanatangaza biashara yako huko. Kaa nao kwa hekima, kaa nao kwa akili. Mimi najifunza, nimejifunza na waheshimu. Ndio maana yake kila mtu aliyeko hapa Na mheshimu. Ana pesa na mheshimu, hana pesa na mheshimu, ana cheo na mheshimu, hana cheo na mheshimu, mtoto, mtu mzima, na wote na mheshimu, sababu sijui ni yupi ambaye Mungu anaweza mtumia. Kuna mwingine anaweza asitumike kuleta pesa, lakini akatumika kuleta watu kanisani. Kuna wengine hawatatumika kuleta watu kanisani, lakini kuna wengine ambao katikati ya uongo Mungu atawatumia kama wainjilisti kuzungumza kweli na watu wakajua kweli ni ipi. Na mheshimu kila mmoja hapa, sababu kila mmoja hapa namuona kama vile ni msaidizi wa hatima ya huduma ya Jiwe la Haki. I respect you, ninakuheshimu. Mimi nawaheshimu. Sijui unaona kama unaheshimu watu. Angalia, kuna watu wengine Nabii Frank ameletwa kama kwa nini? Msaidizi wa nini? Wa hatima yako. Lakini wengine hata hujajua namna gani ya kumshika huyo Nabii Frank. Na wengine wakiwa wanamkanyaga chini na wewe unafanyaje? Alafu kumbe ndo mtu ambaye anatakiwa akutoe hapo kwenye hiyo dhambi ya uzinzi, akupeleke kwenye utakatifu. Akutoe kwenye huo umaskini, akupeleke kwenye huo utajiri. Jana kuna ushuhuda mmoja niliupata ulinigusa sana, nilikuwa redioni. Kuna kijana mmoja alipata ajali. Ule kijana anasema, mke wake anasema walikuwa na shida kuchelewa kupata mtoto. Wakapata nini? Wakapata nini? Ule kaka kaja akaomba maombi hapa, akapata mtoto. Akapata mimba, mke wake akapata mimba. Akasema akaomba ombi lingine, Mungu ampe nini? Pikipiki. Akapata pikipiki kwa haraka. Anasema wakati wanajiandaa kuja kumshukuru Mungu, kabla hajaja akapata ajali. Hii hapa, hii nyonga hapa, mguu kwa hapa ikavunjika, alafu mfupa ukafanyaje? Ukasagika. Mkojo kwa unatoka wenyewe. Na hapa kwenye joint, alisema na kwenye joint. Kwa hiyo hapa mkoano akaandikia rufaa kwenda wapi? Haydom. Akasema niko redioni, akapiga simu. Nikaanza kumwombea kwenye simu. Kuna wakati mwingine natoaga ofa mara moja moja. Nikamwombea. Akapata nafasi ya watu ambao wanapigaga simu. Na pia tukiaga redioni, jamani mtusamee, huwa tunakuwa busy sana na simu inakuwa busy sana. Kuipata line ni shughuli. Akapata nafasi kidogo. Nikamwombea, nikamwambia ndani ya masaa 12 katika jina la Yesu. Nikamwambia ndani ya masaa ngapi? Ndani ya masaa 12 Mungu atafanya operation. Anasema jana alikuwa tupo shuhuda, anasema ndani ya masaa 10 usiku ulipofika, akasema ninaisikia mguu wangu unavutwa. Mguu unavutwa. Watakuja kutoa ushuhuda wao hapa. Mguu unavutwa. Anasema kulipokucha asubuhi, anasema akaanza kuchukua fimbo. Alikuwa hawezi kufanya chochote, anajisaidia kwenye ndoo hapo hapo na mkojo wenyewe unatoka wenyewe. Anasema alipofika asubuhi akaanza kuchukua fimbo, akaanza kutembea na fimbo. Anasema sasa hivi mkojo hautoki tena wenyewe, ameanza kutembea, anaenda chooni mwenyewe kujisaidia, amefunguliwa kwa namna hiyo. Maana yake nini? Maana yake nini? Kwenda kwenye hatima yake akakutana na jeraha. Sema jeraha. Kuna wengi tunakutana na majeraha na tunahitaji watu kutuponya kwenye majeraha. Akatokea malaika mmoja. Ndio maana nilisema sio kila mtu anaweza kuwa malaika. Akatokea malaika mmoja kutamka neno, ndani ya masaa 12 operation unafanyika. Sio kila mmoja anaweza kuwa malaika, ila kuna watu ambao Mungu anawatumia special. Mungu akuinulie watu hao. Watu ambao sio wababaishaji, sio matapeli kwenye maisha yako, sio watu wa kutumia mwili wako kwa ajili ya kupata wanachokitaka wao. Wakija kwako wakikusaidia umesaidika. Jitahidi usiwakosee. Ukijua ni Nabii Frank malaika wako, mshike kuliko kitu kingine. Usikubali hawa njiani wenye kuharibu hatima wakakuharibia. Usikubali kwa vyovyote vile. Nimesemaje?
Msikubali kwa vyovyote vile.
Piga chini. Ukishajua huyu ni msaidizi wa hatima yangu, mshike.
Na kuna wasaidizi wa aina tofauti. Kuna wasaidizi wadogo wadogo na kuna wasaidizi wakubwa. Kuna wasaidizi wakikaa pale hawatokagi. Kwenye jua uko nao, kwenye mvua uko nao. Na kuna wengine ambao wanaletwa kwa muda wanaondolewa. Kuna wengine wanaletwa wanakuvusha sehemu moja pop wanaondoka. Usiwalaumu pia. Lazima pia ujifunze. Kuna wengine wanaletwa wanaondoka. Maana yake haitakiwi wadumu hapo, wakidumu utawaabudu au mtagombana. Lakini kuna wengine ambao wanaletwaga wako na wewe pale muda wote mpaka wahakikishe. Ni sawa na nani? Ni sawa na Yesu Kristo. Biblia inasema yule kuhani mmoja, Biblia inasema Elizabeth na kuna yule kuhani pia. Biblia inasema alimsubiria mpaka siku anapokuja. Ile siku anawekwa wakfu, akasema sasa waweza kuruhusu mtumishi wako nikapumzike. Maana yake anaweza akafa sasa. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa msaidizi wa hatima ya Yesu kwanza mpaka azaliwe. Yaani alikuwa ni special kwa ajili ya kufanyaje? Sasa hawa watu ambao ni mpaka wafe wako pale na wewe, haisio waheshimu kuliko. Yaani washikilie. Ni tahadhari pia nakupa. Pamoja na Mungu kukuinulia watu ambao ni wasaidizi, haitakiwi kuabudu hao watu, itakiwa muabudu Mungu. Haitakiwi akili yako kuweka kwa hao watu, itakiwa akili yako kwa nani? Kwa Mungu. Ujue kwamba ni Mungu anawaleta. Sasa kuna wengine sasa akishaja wewe ni msaidizi anakuwa kama vile anaabudu kama unakosea. Mungu ana wivu. Wanaletwa kwa ajili ya kutumika katika nafasi yao. Wanaletwa kwa ajili ya kufanyaje? Wakishamaliza kutumika kwenye nafasi zao, wanaondolewa, wanaletwa wengine. Au kuna wengine ambao, na kuna wengine ambao wanatumikaga milele mpaka siku Yesu anakuita. Haleluya. Haleluya. Ndio maana katika wewe nakuhitaji kila saa ili uniinulie wasaidizi wangu, ili unionyeshe wako wapi. Ni maombi yangu jioni ya leo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie hao wasaidizi wa hatima yako.
Amen.
Walipo kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, wakachomoke huko, wakachomolewa huko walipo.
Ndio. Amen.
Wakachomolewa waje kwenye maisha yako.
Amen.
Katika jina
la Yesu.
Ila jifunze pointi Wanapokuja jifunze kuishi nao.
moja.
Kwa nini?
Kwa akili
na kwa upendo mkubwa.
Amen.
Sema joki. Vyo kila saa niwezeshe Mwokozi na nina haja nao, nina haja nawe kila saa. Hawezi mwingine Yesu, Yesu, nakuhitaji. Hivyo Bwana, hivyo kila saa niwezeshe Mwokozi Amen. Wasaidizi wa hatima.
Wasaidizi wa hatima.
Na pia nisamehe.
Na pia nisamehe.
Pale ambapo ulipowainua.
Pale ambapo ulipowainua.
Nikawafukuza kwenye maisha yangu.
Nikawafukuza kwenye maisha yangu.
Sema tena, pia nisamehe.
Pia nisamehe.
Pale ambapo ulipowainua kwenye maisha yangu.
Pale ambapo ulipoinua kwenye maisha yangu.
Nikajitenga nao pasipo kujua.
Nikajitenga nao pasipo kujua.
E Bwana.
E Bwana.
Nahitaji hao wasaidizi.
Nahitaji hao wasaidizi.
Maana pasipo wao.
Maana pasipo wao Siwezi kufika kwenye hatima yangu.
siwezi kufika kwenye hatima yangu. Maana hatima yangu.
Maana hatima yangu Ni safari ndefu.
ni safari ndefu. Ngumu.
Ngumu.
Iliyojaa milima na mabonde.
Iliyojaa milima na mabonde.
Na tambarare.
Na tambarare.
Lakini wakiwepo wasaidizi.
Lakini wakiwepo wasaidizi.
Nitafika salama.
Nitafika salama.
Niinulie hawa watu.
Niinulie hawa watu.
Niinulie hawa wasaidizi.
Niinulie hawa wasaidizi.
Wasaidizi wa hatima yangu.
Wasaidizi wa hatima yangu.
Waliobeba mtaji wa biashara yangu.
Waliobeba mtaji wa biashara yangu.
Waliobeba kazi yangu.
Waliobeba kazi yangu.
Waliobeba hatima yangu.
Waliobeba hatima yangu.
Hatima ya biashara yangu.
Hatima ya biashara yangu.
Hatima ya kazi yangu.
Hatima ya kazi yangu.
Hatima ya ndoa yangu.
Hatima ya ndoa yangu.
Hatima ya elimu yangu.
Hatima ya elimu yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.